Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na timu Zari, yani mashabiki wa Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Mashabiki hawa wa Zari wamerusha kijembe kwenda kwa Hamisa Mobetto. Wameweza kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wao huu wa Instagram wa Zari Nation. Mashabiki hawa wameibuka na ujumbe huu hapa wakidai ya kwamba huyu naye anatembeleaga upepo. Yaani kila akimuona Mondi kaposti watoto wake na yeye anajiposti ili kujitihirisha huruma, na yeye anawaposti ili kujitihirisha huruma. Huyu dada anapenda kiki sana jamani. Unaambiwa kila akimuona Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady amewaposti watoto wake, na yeye atajitahidi kuwaposti na kujiposti yeye mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bila Zari na Diamond hana kiki, kwamba Hamisa Mobetto huwa anatembelea kiki ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Haya yote yametokea baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa pamoja na baby mama wake Zari the Boss Lady, baada ya kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wao wa kike ambaye ni Princess Tiffah. Sasa baada ya hayo Hamisa Mobetto na yeye aliweza kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake baada ya kufikisha miaka 7 ambaye ni Dylan. Hayo yote yametokea baada ya matukio hayo kufanana. Sasa mashabiki hao wameendelea kumlarua Zari the Boss Lady kwa kuandika maoni mengi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari na Diamond ndo shujaa wake, ndo wanampa confidence, ndo kila kitu, ndo kiki yake ambayo amebakiza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa itoshe kusema Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz ni role model wa huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inapaswa amshukuru sana Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, ndo wamekuwa wakimtrendisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kabisa, lakini huyu hapa mpaka anaboa jamani huyu dada. Yakaja akasema sana tu anaboa tena ile mbaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uchawi wake umemrudia mwenyewe, uchawi wake umemrudia yeye mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba itoshe kusema huyu dada ameteseka sana kipindi hiki. Oh, naambiwa itoshe kusema huyu dada ameteseka sana kipindi hiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba time will tell. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bila Zari pamoja na Diamond Platnumz hana maisha huyo kenge. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo akome umalaya wake utamfanya ateseke sana na kuhangaika. Lakini familia bora ipo na upendo uliojaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mchawi kalaba mkubwa yule, Kamala imemrudia, Kamala imemrudia mwenyewe. Naambiwa mchawi kalaba mkubwa yule, Kamala imemrudia yeye mwenyewe. Lakini hawa hapa akaja akaandika maoni yao akidai ya kwamba mimi nafurahi tu, acha na yeye apitie mateso ambayo aliyapitia Zari the Boss Lady kipindi kile. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nafikiria anajuta sana kwenye hili. Alifikiria atamuini, lakini Mungu ni mkubwa, Mungu sio wake, Mungu ni wao wote. Amejibiwa kabla ya kutoka hapa duniani. Lakini acha nicheke tu, msinitendeshe dhambi mimi. Acha nicheke tu, msinitendeshe dhambi mimi. Huyu hapa akaja akasema kwamba inauma sana hiyo. Watoto wenzako naona wanasherehekea mizawadi kama yote, wewe unasherehekea mkiwa watatu tu. Du, inauma kweli kweli. Hata Majizo naona kamsusa mwanae. Umalaya, umalaya, umalaya tu. Hebu tia maoni yako hapo chini.